Sabri Zamil Almendhry.
Sasa huku kwetu huwa tofauti katika kubageni. Mwanzo waulizwa waiuzaje, ambia 1000 nitakupa shilingi 50. Ha, kutoka 1000 mpaka 50 jamaa. Wallahi mimi nishaona watu wakabageni mpaka nakimbia pale bwana. Salala. Kuna jamaa bwana ni wagumu bwana. Kwenye kubageni ile. Kuna duka tukienda na wenzetu kule Saudia. Basi ukifika pale yule mwenye duka kuna kijana mmoja akimwona akisema a'udhu billah bismillah. Akisema hivyo. Sasa kiulizwa bei yabidi ataje bei ya juu, maana wajua huyu atanisumbua huyu mpaka afikie ile bei mimi nataka. Sasa yomtajia bei ya juu kama 100, lakini yeye ataka 20. Na yuwajua huyu atanishukisha mpaka 20. Na naam. Atamwambia 5, 10, 20 mwisho sikupi zaidi hapo. Yule mzee sema sawa sawa. Sasa siku moja nivuta mimi kando, mimi si bageni. Akanambia wewe mimi nitakwambia bei zile zangu tu. Mimi nawe tusishindane. Yule mimi namchezea juu yule, ajifanya jua kubageni. Sasa vile namjua ni mgumu yule, namtajia bei ya juu, lakini ndo bei yangu ile ya chini. Sasa kuna baadhi ya watu wako namna hiyo. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje. Sikwambii uchezewe, lakini kuna wengine wanzidi bwana. Usichezewe katika biashara, lakini usipite mipaka pia, mpaka ikawa sasa nkaraha, hata yawaniudhia kwa yule mwenye kuuza. Kuna bwana mmoja Misri alijua Kiswahili hapa, walikuwa wakisomesha zamani huko 90s. Sasa basi hicho Kiswahili kukijua kidogo inkuwa kero kweli kweli. Aenda sokoni wakati ule nanasi moja shilingi 20. Shilingi 20 tu nanasi zima. Basi yeye na hivyo shilingi 18 Misri shilingi 18 si sawa. Yaani lazima hata kama shilingi 2 pia itolewe. Sasa mambo mengine sasa hii kupita mipaka hii. Shilingi 2 bwana salala. Almuhim Jabir ambia Rasulullah ongeza. Faqala sallallahu alaihi wasallam bidirhamaini, takupa dirham 2. Qultu la. Qala falam yazal yarfa'u li Rasulullah sallam hatta balagha al-uqiyata. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuendelea kuongeza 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 mpaka akafika uqiya. Na hii ni thamani ambao walikuwa wakiitumia wakati ule ambao ni dirham 40. Kwa kutoka moja mpaka akafika 40 alayhi salatu wassalam. Faqultu faqad raditu. Sasa hiyo bei mimi nimeridhia Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam qad radita, umeridhia kweli? Qultu na'am, ala anna li faqara dhahrihi hatta ablugha almadina. Lakini akaika sharti katika ile bei kuwa uniwache niendelee kusafiri nayo ngamia mpaka nifike Madina. Nikifika Madina nitakukabidhi. Qala sallallahu alaihi wasallam na'am, sawa. Qultu huwa laka, khalas ngamia ni wako. Qala sallallahu alaihi wasallam qad akhadhtuhu, na mimi nishampokea, sasa ngamia ni wangu. Qala Jabir falamma danawna min almadina, tulipokaribia Madina, qultu ya Rasulullah inni hadithu ahdin bi'ursin, wajua mimi niliposafiri ndio naanza kuoa bwana. Fa'dhan li fi an ata'ajjala ila ahli, na mtu akioa mwanzo mwanzo, wacha ndi haraka bwana, nataka kuwahi kwa mke wangu na haraka mimi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sikiliza hapa, fatazawajta, hivi Jabir ulioa bwana? Mtume sallam hajui eh? Na hii kila siku naeleza hapa, usikasirike usipoalikwa harusini. Mtume sallama hajui sahaba wake Jabir kama ameoa. Maana yake nini? Hakumwalika Mtume sallam, fanya harusi simple, sahali, akaoa basi na mambo yakao.
Na wengi katika vijana leo washindwa jambo la harusi kwa sababu ya gharama zake kubwa, na kila mtu ataka kualikwa, na usipomwalika fulani akasirika, ambapo makosa. Harusi yaweza kuwa sahani na ikawa ni harusi, na wewe ambaye hukualikwa usikasirike. Umeoa, alhamdulillah shaoa. Kwa Mtume salama hajui kama Jabir tayari ameoa. Qala fatazawwajta? Qultu na'am. Faqala sallallahu alayhi wasallam bikran am thayyiban, umeoa mtoto wa kike bikra ama umeoa thayyiba? Bimaana ni mwanamke ashawahi kuolewa. Qultu bal thayyiban, sikuoa bikran, nimeoa thayyiban. Faqala sallallahu alayhi wasallam, na hii ndio hadithi mashuhuri sana, fahalla bikran tulaibuha wa tulaibuka, so ungeoa bikra utacheza naye na atacheza na wewe. Angalia akili za masahaba, alikuwa na akili kubwa sana usahaba. Qultu ya Rasulullah inna abi usiba yawma Uhud, ya Rasulullah, babangu aliuawa wajua vita vya Uhud. Wataraka banatin lahu sab'an, akaniwachia mimi watoto wa kike wake saba, dada zangu saba. Na katika riwaya nyingine tisa, ameniwachia dada zangu tisa, mimi ndio mtoto wa kiume peke yangu. Fanakahtu imra'atan jami'atan tajma'u ru'usahunna wa taqumu alayhinna, nikaoa mwanamke anayeweza kuwakusanya hawa dada zangu akawasimamia kama mfano wa mama yao. Kwa hiyo sikutaka mimi kwenda kuoa binti mdogo hapa, kisha yule binti akaja akaleta matatizo, ikawa yoshindana na dada zangu. Kuna tarbia tena hapo, mizozo tu ndani ya nyumba. Faqala sallallahu alaihi wasallam asabta insha Allah, umepata katika kitendo chako hicho ulichokifanya ya Jabir. Mtume salama akakiri akili kubwa alikuwa nao Jabir radhiallahu anhu arda. Kwa hakuangalia maslaha yake, kwa yeye ataoa bikra, atapata binti mdogo, na akaangalia maslahi ya dada zake waliokuwa pale, akatanguliza maslahi ya dada zake wale anaowalea. Na hivi ndivyo inavyotakikana mtoto wa kiume ndani ya nyumba, si kushindana na dada zake, ni kuangalia dada zake. Na mara nyingi akiolewa binti na ana ndugu wa kiume wanaomwangalia, basi yule mume atamfanyia heshima kubwa sana. Lakini akiolewa binti kisha wale ndugu zake wakawa hawamjali wala hawana habari na yeye, basi aweza kudhalilishwa sana na yule mume, na haswa akiwa yule mume si wa kisawasawa, kwa sababu ajua hana pa kwenda huyu, pengine babake ameshafariki, mamake ameshafariki, atakwenda wapi huyu? Lakini akijua kuna mmoja pale anarusha ngumi yule, na yule wa pili pale za kunikaba makofi yule, na yule za kunifanya hivi, basi kila kitakufanya kitu akumbuka, kuna yule na vidole kama pliers yule, lakini finya yule nitamweza kweli mimi? Wallahi atafanya heshima. Na yule mtoto wa kike akimwita ndugu yake, bwana kuna jambo kidogo, huyo ashafika, kuna nini, kuna hivi na hivi, atatue kesi kwa uadilifu na nini, yule mume atafanyia heshima kwa yule binti, sababu yule mtoto wa kiume amesimama kisawasawa. Kwa msiwaache dada zenu kujifanya yeye na maisha yake na mimi na maisha yangu. La, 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 si sawa. Bali watoto wa kike wajifakhirisha na kaka zao, haswa akishaolewa, na haswa yule ndugu yake wa kiume akiwa amshughulikia. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watoto wa kiume hawalijui, vichwa vimekuwa vidogo, hawafikirii hivyo. Daima watakikana umwangalie dada yako, nenda kamtembelee, julie hali yake, muangalie vizuri. Ashaolewa ndio, wewe ni mjomba sasa, umsalimie na watoto wake na mume wake umheshimu pia, umsalimie, na yeye atakuheshimia dada yako.
Lakini potelea pote bwana, kwa nini bwana? Kila mtu na maisha yake bwana. Sasa huo sio uume. Kwa Jabir radhiallahu anhu akatupa mfano mzuri. Katika riwaya nyingine Jabir sasa, fakarihtu an ajma'a ilayhinna jariyatan kharqa mithlahunna, nilichukia niowe binti kwa mfano kama wao, akawa akili yake ndogo yeye pia kama wale dada zangu, lakini niwe mtoto wa kike mkubwa, awe atawachana, atawaangalia dada zangu, atawalea. Na hivyo ndio walivyofanya. Wa fi riwayatin ukhra qala lahu sallallahu alayhi wasallam fabaraka Allahu alayka, akamwombea baraka. Qala Jabir radhiyallahu anhu, falamma qadimna almadina, tulipofika Madina, ji'tu biljamali ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hatta anakhtuhu ala babi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tulipofika Madina nikaja mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamshukisha yule ngamia, nikamketisha nje ya mlango wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ngamia wake bwana. Thumma jalastu fil masjid qariban minhu, kisha mimi nikakaa msikitini karibu na yule ngamia, na nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zimezunguka msikiti wake. Qala wa kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faraa aljamal, Mtume sallam akitoka hivi amkuta ngamia. Faqala ma hadha, hii nini sasa, nani ndiye ngamia? Qalu ya Rasulullah hadha jamalun jaa bihi Jabir, huu ni ngamia amekuja naye Jabir akamweka hapa. Qala sallallahu alayhi wasallam fa aina Jabir, yuko wapi Jabir, mwiteni. Fadu'itu lahu, nikaitwa bwana Mtume sallama yukuita. Faqala sallallahu alayhi wasallam ta'ala ay ibn akhi, njoo mwanao ndugu yangu, njoo. Khudh bi ra'si jamalika fahuwa lak, chukue ungamia wako, mimi sasa ndio nakupa ungamia. Thumma daa Bilalan wa qala lahu idhhab bi Jabir fa'atihi uqiyatan min dhahabin wazidhu. Kisha akamwambia Bilal, njoo nenda na Jabir kampe badala ya dirham dinar 40 za dhahabu, tena umzidishie juu, na ngamia pia mchukue. Qala Jabir radhiyallahu anhu fadhahabtu ma'ahu fa'atani uqiyatan wazadani shay'an yasiran, nikapewa hizo senti nikaongezewa juu tena. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Jabir radhiyallahu anhuma, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jabir, aturani ma kastuka liakhudha jamalaka wa darahimaka, hivi Jabir, waona bwana nitakupunja bwana nimchukue ngamia wako na senti juu. Khudh jamalaka wa darahimaka fahuwa lak, chukue ngamia na senti pia juu nakupa ni zako. Mtume sallam alikuwa anataka kumpa zile senti alayhi salatu wassalam, kwa ukarimu alikuwa nao sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni biashara, ashamnunua ile ngamia, sasa si ni wangu, nishakulipa na ngamia pia nakuzawadia juu, anenda na ngamia wako bwana. Kwa hivyo akala senti na ngamia juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ukarimu aliokuwa nao alayhi salatu wassalam. Qala Jabir radhiyallahu anhu fa wallahi ma zala yanmi indana wa nara makanahu min baitina, yule ngamia akaendelea kukua kwetu na alikuwa na baraka katika nyumba yetu aliyopewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hapa kuna fawaid nyingi sana katika hiki kisa, lakini tukitaja baadhi tu ya faida, kuna faida katika muamala wa bei' wa kununua na kuuza, na kadhalika kuna faida nyingi zinazofungamana na tabia njema na akhlaq za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tizama kwa mfano, jawazu almusawamati Liman ya'ridu sil'atahu lilbay'i, yajuzu kubageni watu kuzungumza ile bei kwa yule aliyeweka bidhaa yake katika biashara. Kadhalika katika faida zinazopatikana, ibtida'ul mushtari bidhikri thaman, yaruhusiwa kwa mnunuzi kuanza yeye kutaja thamani. Mimi nitamnunua mbuzi wako nitakupa shilingi 5,000, wataka chukua hizi hapa, kabla yule muuzaji hajafanya nini, hajataja bei yake. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, tafaqudu al-imam wal-kabir li ashabihi wa sualihi amma yanzilu bihim. Tizama, Mtume sallam alikuwa yeye ndiye kiongozi, ajulia hali za masahaba wake walioko chini yake, kwa awauliza yale mambo yaliyowapata, jambo fulani limekwendaje, deni la babako lilikuwa vipi, uliweza kumaliza? Na Mtume sallam alimsaidia Jabir katika kulipa deni la babake. Na hapa pia kuna kisa cha ajabu, sababu Jabir radhiallahu anhu babake alikuwa adaiwa tende nyingi sana, nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua hilo swala. Jabir akamwambia Rasulullah, naomba tu nikiwa navuna zile tende uje wewe ukae pale, angalau wasije wakanyafura wale wanaonidai, manake nitawaganyia kidogo kidogo, hazitotosha. Sio fahamu. Kwa hiyo Mtume sallam si waheshimiwa, akikaa pale wale watatumia maneno tofauti kama angelikuwa hayuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir, sikiliza, kusanya zile tende uziweke hapo, usiziguse, mimi naja. Akachukua zile tende akaziweka katika mlima, akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akaja yeye mwenyewe akakaa pale. Haya, aje mmoja mmoja anachokidai aseme, bwana mimi nadai kilo 100. Akaa hapo, pima, apima, amalize enda zake. Mwingine aje, wakamaliza wote, wote wakalipwa siku hiyo hiyo deni lao. Jabir asema wallahi, naangalia ule mlima wa tende umebakia vile vile, kama haujapunguzwa kitu chochote mpaka mwisho umebakia vile vile. Na hii ni katika muujiza Allah aliyompa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa kiongozi kuulizia hali za wale walioko chini yake, jambo ambalo leo utaliona wengi hawana hili, isipokuwa wachache katika viongozi. Ni kiongozi aja mtaani mwataka nini? Si kila kiongozi, wako wanaofanya hivyo, lakini hapa kuna shida gani? Au amwona mtu barabarani amekaa ameshika tama hivi, una nini bwana, mbona uko hivyo? Mimi na shida fulani fulani fulani, basi wacha nitakusaidia katika hili. Sasa kiongozi atakana awe namna hiyo. Kadhalika fihi tawadhuhu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alikuwa ni mutawadha sana, mnyenyekevu sana, aweza kukaa na masahaba wake wakazungumza, wakabageni katika biashara. Kadhalika alwaznu ala almushtari, kumpimia yule mwenye kununua kuuza, kama alivyomwambia Bilal radhiallahu anhu arda, nenda kamchukulie umpatie kiasi fulani na umuongezee juu. Kadhalika kuna faida raddu al-atiyati qabla al-qabd, yaruhusiwa kwa mtu kuregesha zawadi kabla hajaipokea. Jabir alimwambia Mtume sallam, huyu ngamia ni zawadi yako, ambia la, niuzie. Lakini ukishaipokea ile zawadi si sawa kuiregesha. Maadamu ashakupa mtu zawadi ukaipokea ile zawadi, si sawa sasa siku ya pili waje bwana, ile zawadi yako chukua mwenyewe bwana. Bila shaka yule mtu ataona vibaya, huyu mtu nampa zawadi ameipokea, kisha siku ya pili anarejeshia mwenyewe. Lakini kabla ya kuipokea ile zawadi, Mtume sallam akamwambia la, mimi nataka kununua ngamia, usinipe.
Na hapa tupata faida muhimu sana ambao watu wengi huuliza. Kuna watu saa nyingine wakosea adabu masahaba bila wao kujijua. Sote tunajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akilala na njaa, bimaana hajawahi kushiba siku tatu mfululizo. Sasa watu waweza kujiuliza hapa, kwani masahaba walikuwa hawamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na njaa wakamsaidia na chakula? Si muelewa swali kama hili. Kwani walikuwa hawajui kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hizi hadithi zilizopokelewa si waeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala na njaa? Mbona basi masahaba na wako wenye uwezo hawakuja wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukusaidia, chukua hii, chukua hii, chukua hii? Kwa sababu walikuwa wajua Mtume sallallahu hapendi ile jambo, hapendi kabisa jambo la kupewa, yani waja tu wampa. Na mfano mzuri ni huu tunao Jabir radhiallahu anhu, ya Rasulullah, ngamia huyu mchukue zawadi. Qala la, simchukui mimi, nitamnunua. Na muamala kama huu kwa mlinganizi ni muhimu sana ili kujenga heshima yake. Sikwambii ukatae zawadi, usikatae zawadi, lakini vumilia shida zako, kuwa na subra, kiasi cha kuwa mtu asiyekujua aweza kuona huyu mtu ana uwezo mkubwa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hamng'ang'anii mtu kamuombe huyu akamuombe huyu, la la la. Ikiwa yule mtu mwenyewe amekuja akakupa bila wewe kumwambia, hukukatazwa, chukua. Lakini kuanza kwenda kufuata watu mpaka watu wakuchukie, hii ni kazi kweli. Sasa kuna baadhi ya walinganizi akikutanishwa tu na mtu fulani hivi akamjua hapo hapo, naomba namba yako moja kwa moja, kitu cha kwanza naomba namba yako. Basi ajidanganye yule bwana atoe namba. Nafikiri mwisho atasave ile namba na S za dola zile. Maana ukiona namba hiyo, ngoja nikwambie kitu, mcheki. Wale watu wa mikuki mimi nawasevu hivyo, si nani dola dola hivi. Akipiga wewe usishike. Ukiona sikushika simu yako jua ninakuweka dola dola. Kweli wewe wenyewe wewe hujui hali ya mtu iko vipi, akwambia bwana nilikuwa nataka 90,000 tu unikopeshe. Wewe uko katika dola dola. Na si mkopo tu, akishachukua huyo ndo umuoni tena. Huyo umuoni tena, utamtafuta paka uchoke, ujue hiki nini. Tuache hii tabia mbaya. Na kuna wengine wasumbua, wakera. Ashapiga mara ya kwanza simu akushukiwa, ya pili wewe hujui hali ya mtu. Kwani si pia mtu akija kugotea mlangoni lazima ashike simu yako? Hataki. Makosa hataki tu. Wewe ukienda kwa mtu kigota mara ya kwanza, mara pili, mara ya tatu, hukuitikiwa, utakana ufanye nini? Sienda zako, nenda zako. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Wacha kuwa haufunguliwi. Mtu akikwambia bwana si time nzuri sasa, nenda zako bwana. Waona bwana nafukuzwa bwana. Allah ndo alisema hivyo, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, ndio takaso kwenu nyinyi, rejea. Wewe hujui hali ya mtu iko vipi. Sasa wewe mtu ana uwezo kweli na biashara zake ana nini, lakini kila mtu ana shida zake. Piga tu, piga tu. Na mmoja sahibi yangu ananiambia, umeona huyu? Anambia nini? Asema sijui kutoka saa ngapi simu zapigwa tu mpaka naika silent. Apiga tu, apiga. Aona labda hakuiona, anaiona bwana. Lakini kwa Kiswahili cha sasa sema akailenga. Sijui maana yake nini kuilenga, ni kama kuidharau, lakini sijui ni Kiswahili cha kutoka wapi. Sisi tunajua kulenga ni kule kupima alafu ukapiga pahali ndio umeilenga. Lakini sasa hivi opposite, yani kalenga ni kadharau, sio? Kaiwacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na masahaba walikuwa na uwezo kila siku kumletea chakula, lakini walikuwa jambo hilo wajua alichukia, hataki Alayhi salatu wassalam, kuwa kabakia vile. Na sisi pia tuchukue mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asubiri katika ile dhiki aliyokuwa nayo na Allah atampa makhraj biidhnihi alkarim. Wallahu almusta'an. Nafikiria hapa nitamalizia kuzungumzia ghazwatu Dhat ar-Riqa'. Tutaendelea kuzungumzia matukio mengine insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.